Katika kusherehekea miaka 57 ya Mapinduzi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ametoa msamaha kwa wafungwa 49 na ameruhusu wafungwa hao walioko Pemba na Unguja waachiwe huru kuanzia leo Jumatatu. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu imeeleza kuwa Dr. Hussein Mwinyi ameona wafungwa hao kwa sasa wanafaa kusamehewa kifungo chao na serikali ina imani watakuwa na raia wema kuitumikia nchi yao, ambapo ITV ilishuhudia baadhi ya wafungwa hao wakitoka katika jela kuu ya Zanzibar iliyoko Kilimani maarufu kwa jina la chuo cha mafunzo. Baadhi ya wafungwa hao wakizungumza na ITV wameeleza furaha yao na kumshukuru Dr. Mwinyi na kuahidi kuwa raia wema.
Wafungwa hao, lakini leo nimetoka hapa nje ya gereza kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8, Dhamira ya Mapinduzi ya miaka 57. Dhamira ya Mapinduzi ya miaka 57 pia wafungwa na sisi tumefikiriwa na kuweza kutolewa. Nashukuru sana ndugu Mheshimiwa Rais kuliona hili kwamba katika mmoja wapo mimi nikiwemo, kwamba tumetoka katika msamaha huu, kwamba tunamwahidi kwamba sisi vijana nguvu kazi. Nimejifunza mengi sana ndani ya gereza hili.
Fursa hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais ya msamaha. Kwa maana hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namwahidi kwamba nitaenda kuchapa kazi vizuri, nitalijenga taifa.
Sherehe za miaka 55 mapinduzi ya Zanzibar zinafikia kilele chake Jumanne asubuhi, ambapo waziri wa nchi afisa makamu wa pili Dr. Khalid Mohamed ameambia ITV patakuwepo na maandamano ya wananchi na kufuatiwa na amsha amsha vikosi vya ulinzi na usalama ambavyo vyote vitapokelewa na Dr. Mwinyi katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na baadhi ya wananchi wa Zanzibar waliongea kuhusu maadhimisho hayo.
Ikiwa fursa nyingi serikali imeweza kuzisimamia, serikali inaendelea kutoa matibabu bure, swala la elimu bure, huduma za msingi za maji katika hatua nzuri, tuna masuala mzima ya umeme na swala zima la miundombinu katika taifa letu.
57 ya Mapinduzi imetuletea, kwanza mimi naipongeza kwa sababu ndio umri wangu miaka 57. Lakini jingine pia niseme serikali yetu imetufanyia mambo mengi sana. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Mapinduzi.
Hapa ndipo Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi atapokea maandamano ya wananchi na baadaye kupokea vikosi vya ulinzi na usalama kwa staili ya amsha amsha ambavyo vyote vitapokelewa hapa, na baadaye ndipo Rais wa Zanzibar ataongea na wananchi kupitia katika vyombo vya habari na sio kama njia ile ya kawaida katika viwanja vile vya michezo. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.